Natumaini ubuheri wa afya, msikilizaji wa makala hii kutoka Third Vision ambayo inahusu minyoo. Minyoo ni nini? Minyoo ni vimelea. Kwa nini vimelea? Kwa sababu mnyoo hutegemea maisha ya kiumbe mwingine ili yeye kuishi na kuwezesha maisha yake. Hivyo huweza kushambulia kile kiumbe kingine ambacho anaishi ndani au nje ya mwili wake. Minyoo hushambulia viumbe mbalimbali, mifugo, wanyamapori, lakini pia binadamu. Hapa tunaingia kwa kina zaidi kuhusiana na binadamu. Ni nini husababisha minyoo? Minyoo husababishwa na kuingiza yai lake, lava au yeye mwenyewe. Baadhi ya minyoo ni wadogo sana kiumbo, moja kwa moja kwenye kinywa cha binadamu. Inaweza ikawa kwa njia zipi? Kuto kuosha mboga au matunda ipasavyo kabla ya kuvitumia. Mfano, baadhi ya mboga mboga hulazimika kutumiwa pasipo kupikwa kama vile kachumbari. Hii inaweza kuwa ni njia pia rahisi sana ya kupata minyoo. Vile vile kuto kupika mboga ipasavyo kwenye jotoridi lipasavyo na muda muafaka. Kwa mfano, ikiwa mtu atapika nyama vizuri, nyama ya mbuzi au ng'ombe, anaweza kupata mnyoo unaoitwa saginata. Lakini pia ya nguruwe anaweza kupata mnyoo unaoitwa solium. Vile vile mapenzi kinyume na maumbile huweza kusababisha minyoo. Hii kutokana na hali ya kwenda kinyume na maumbile, lakini pia kuhusisha mdomo. Kwa hiyo mtu anatoa minyoo kwenye njia ya haja kubwa, baadaye anakuja kuwaleta kwenye kinywa. Kunywa maji yenye vimelea, udongo wenye vimelea, hii wakuta sana watoto na mara nyingine mama mjamzito kama atatumia udongo ambao ulikuwa haujaandaliwa ipasavyo. Pia hali ya kutokuwa na ujenzi mzuri wa vyoo inaweza kupelekea minyoo na tabia nyingine ambazo ni rafu, kama vile kuto kuosha mikono ipasavyo. Mara huenda ukashika vitasa vya choo na mambo mengine yanayofanana na hayo. Dalili za minyoo ni kama zifuatavyo: kuhara, choo kigumu, maumivu ya tumbo, kichefuchefu, harufu mbaya ya haja. Haja kubwa inafahamika kwamba ni lazima iwe na harufu mbaya, lakini utaona imekithiri isivyo kawaida. Choo chenye uteute kama kamasi hivi huweza kuwa dalili ya minyoo. Kuhara damu, kinyesi cheusi rangi ya mithili ya lami kutokana na kuvujiwa na damu na sehemu ya juu ya utumbo mpana. Tumbo kuvimba kama imekuwa ni kwa muda mrefu. Kuona minyoo kwenye haja kubwa inaweza kudhihirika ukaiona kabisa. Kikohozi kisichopungua ijapokuwa yaweza kuwa mtu ametumia dawa. Kutapika, kupungua uzito, hizo ni dalili pia za minyoo. Tunaweza vipi kujikinga na minyoo? Kwa kuzuia zile tabia ambazo tumeona zinaweza kupelekea minyoo. Na matibabu ya minyoo yako kwa namna gani? Matibabu ya minyoo yako aina mbalimbali, yapo ya asilia.
Friends. I mean, I knew everything about this
Kwa mfano, minyoo ile ambayo inashambulia maeneo ya nje ya ngozi ya mwili, Kiasili huwa inatolewa kwa kuviringishwa kwenye kijiti maalum taratibu kutoka ndani kuja nje, huku ikidondoshewa matone ya maji, kwani huvutiwa na maji maji.
Yeah.
Vile vile kuna njia za hospitali ambazo hizi ni nzuri zaidi, ukaenda kupata ushauri wa kitabibu kabla ya kuamua kutumia moja kwa moja. Kuna madawa kama vile Ketrax, Albendazole, Mebendazole, lakini pia ikionekana imekuwa imekithiri na kukomaa sana, inaweza ikatolewa kwa njia ya operation. Hapa inakuwa imesababisha tatizo linalofahamika kama intestinal obstruction. Hali hii inakuwa ni kama vile minyoo imekithiri, imejaa eneo moja na kusababisha kuziba, hakuna kinachopita, utumbo wote unakuwa umevilia kwa ujazo wa minyoo. Mnyoo mojawapo mwenye tabia hizi ni Ascaris lumbricoides. Hivyo kwa njia ya operation huweza kutolewa na mtu kurudi katika hali yake, japokuwa huweza kurudi usalama akiwa tayari ana kilema cha utumbo mfupi ambao utaunganishwa na artificial utumbo ambao ni maalum umetengenezwa. Kwa hiyo itakuwa imepelekea madhara makubwa sana. Ni vyema zaidi kujizuia na matatizo yanayosababishwa na minyoo. Asante sana. Endelea kufuatilia Third Vision makala kwa ajili ya kukumbushana zaidi. Asante.